Kwanza ilikuwa mgogoro kuhusu tarehe ya uchaguzi, na sasa jinamizi linalowakabili ni kizingiti cha fedha za kuendesha uchaguzi huo. Awali tume ya uchaguzi na mipaka IEBC ilikuwa imeagiza kupewa shilingi bilioni 41.5, lakini wakalazimika kupunguza fedha hizo hadi shilingi bilioni 35, fedha ambazo wizara ya fedha ilikuwa imependekeza kupunguza hadi shilingi bilioni 17.5.
The total allocation for us to run this election, run the rerun, and also continue for the next financial year is 35 billion Kenya shillings.
We are going to have to conduct a massive voter registration exercise. We have to conduct a lot of voter education. And Mr. Chairman, we have prepared ourselves for a runoff.
Ni hali ambayo imeibua vuta ni kuvute baina ya tume ya IEBC na wizara ya fedha. Tume hiyo ikilaumu wizara ya fedha kwa kupunguza fedha walizokadiria pasi na kuzingatia yanayohitajika kuandaa uchaguzi.
Surely, if we were to conduct elections every 5 years at 50 billion shillings, I mean, how will the economy look like?
A runoff is just like another general election. So when you see the budget of the commission may look big when it's presented. But if there's no runoff, the country actually saves.
Upande mwingine, idara ya mahakama imetoa onyo kali kwa yeyote anayepania kuzua vurugu wakati wa uchaguzi mkuu ujao, na tayari kamati maalum imebuniwa kutoa mwelekeo kuhusiana na mizozo ya uchaguzi. Jaji Mohamed Ibrahim ndiye mwenyekiti wa jopo hilo litakalojumuisha majaji Smokin Wanjala, David Maraga, Paul Kihara Kariuki, Helen Omondi, David Majanja na mahakimu Roslyn Oganyo na Lilian Arika.
Those who wish to undermine the true purpose of election should be cautioned that they should very well be writing the epitaph of their political careers.
Ilivyonakiliwa chini ya katiba mpya, mahakama ya juu itashughulikia mizozo itakayozingira uchaguzi wa urais, mahakama ya kawaida kushughulikia mizozo inayozingira chaguzi za maeneo ya kaunti na uchaguzi wa wabunge. Mahakama ya rufaa imetwikwa jukumu la kushughulikia rufaa kuambatana na mizozo hii, na mahakama ya mahakimu kushughulikia mizozo kuhusu maandalizi ya uchaguzi huo. Kwa mujibu wa katiba, mizozo yote kuhusu uchaguzi inapaswa kushughulikiwa kikamilifu katika kipindi cha muda wa miezi 6. Zubeida Koome, KTN Leo.